Mchango wenu. Hata hii imefunikwa kwamba iwe kama surprise kwa kanisa, si ndio? Kwa sababu ya kazi mlioifanya, si ndio? Tulipata drum set nzuri kwa kazi nzuri mlioifanya. Amen. Haleluya. Hebu fungua huko kwingine. Haleluya. So tulipata drum set nzuri. Haleluya. Ombi letu pia tupate wapigaji wazuri. Haleluya. Inalia. Hii huwa inalia wakati unapojiandaa sadaka. Hebu weka ka worship. Weka beat ya worship. So kuanzia Sunday inayokuja ama saa hii tukishamaliza tu, kama kuna mchezaji Mungu amembariki kutuchezesha hii, tunakukaribisha, lakini usituharibie, maana ukituharibia unatununulia mpya. Maana utakuja kutuchezesha, umekuja kutuharibia. So kitumie kama chako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikibariki mbele za watumishi wa Bwana. Mimi si fundi na wala sijui kupiga. Nipatie vile vijiti hapo Monkaori. Imekaa kama piga bisi. Wale waimbaji wako wapi waimbaji? Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kile nimefanya ni kwamba mahali nimekaa ni madhabahuni na vitu vinavyotumika hapa ni vya kanisani, ishara ya kwamba atakayekaa akaweze kutumika kiroho, na Bwana atatubariki sote kupitia vyombo hivi. Hakuna kitu kibaya kama hatujisifu kama Yerusalemu. Hatuwezi jua wanaotupiga vita ni nani, lakini vita vyao vinatufanya tunabarikiwa, tunaongezeka. Maana hakuna kitu kibaya kama unampiga mtu vita, kuna kitu hana na Mungu anampatia. Haleluya. Kwa hivyo ni jambo la muhimu na tunaliona. So kama Mungu amekupatia neema, haleluya, ya kuja kutuchezea hapa, karibuni sana. Nyosheni mikono sote hapa tuombe. Usiponyosha wewe na haraka zako, tutakuona wewe ni mfitina.
Baba, katika jina la Yesu, hawa wote wamenyosha mkono, wanabariki chombo hiki ambacho Bwana kinaenda kutumika katika kanisa lako, wakubwa kwa wadogo, maana mchango uliochangika hapa ulichangwa na Sunday School teenagers, vijana na wamama na hata wazee. Wale waliokuwa hawana walituombea kwamba katika hiyo safari ya huo mchango Bwana akaweze kufanikisha. Sasa sasa anatuombea kwamba kuvibariki vitu hivi na kuvitakasa ili vinapoenda kutumika Baba, vikatumike na wote wanaojazwa na Roho wakaweze kutumika na wakaweze kufunguliwa. Vitatumika kwa anayehubiri, vitatumika kwa anayeimba, vitatumika kwa wanao hata wanaoimba kwaya, wakubwa kwa wadogo, na vitasikika katika kanisa lako. Na yule atakayeenda kutumika Baba kwa kukaa kiti hiki, Baba kamuongoze na kanisa nzima. Mahali vimetoka hatuwezi jua alikuwa anaabudu miungu gani, lakini tunapovitakasa vinarudi katika mikono iliyo salama, iliyojaa utukufu wa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Haleluya. So maombi yenu yanafanya kazi na Mungu anazidi kutupigania, lakini tunaendelea. Haleluya. Sasa bado tufinike huku kwa gypsum, lakini kuna jambo nataka niliongelee na unisamehe kama ninakosea, lakini hatimaye sikosei. Kuna wamama mliandikisha kama wamama na hatukutimiza kama wamama. Kuna wazee uliandikisha kama mzee, haukutimiza kama mzee. Kijana uliandikisha kama kijana, hukutimiza kama kijana. Kuna muhuduma kama muhuduma, haukutimiza kama muhuduma. Lengo langu la kusema hivi ni kwamba, amen, ile pesa tulionayo tulinunua tu ile na tunashukuru, na pia tulikuwa na deni la vile tulijenga mahali tulifikia, nadhani wengi sana wanajua lile deni sasa hatudaiwi tena. Tunachopigia Yesu makofi. Hiyo inatosha. We ngoja, ngoja, ngoja. Unajua tumeambiwa nini? Kwamba hata wale wanaodaiwa watapokonywa, lakini sisi hatutapokonywa. Maana tumekamilisha. Haleluya. Wacha niwaambie, wakati tunaingia hapa, wacha niwashuhudie kitu kidogo tu kwa dakika 2. Wakati tunaingia hapa tulikuwa hatuna hata shilingi. Tunaingia hapa, hata aliyetupa hapa hatukumpatia hata shilingi. Nasikia? Tulikuja tu tukamweleza matatizo yetu, akatuelewa kwamba Mungu alitangulia na alitaka. Alikaa baada ya miezi 3 na akatuona ya maajabu, baada ya kwamba tulikuwa hatuna pesa, pesa tulikuwa tumechukua mahali na hakudai ile pesa kwamba nipeni hii, lakini alituacha tukajenga. Maana nilijieleza na akanielewa. Mpaka tulipofika mahali tumefika, tumepata mahali pa kuabudu, ndio tukamwambia mama, tutakulipa. Haleluya! Yaani wewe uende mahali, imagine atupeane ploti mahali. Hiyo ni muujiza. Peane ploti mahali na hawajakupatia kitu na wanajenga na sasa walisema hawana pesa, na pesa kujenga iko wapi? Yaani Mungu anaweza finika kitu ili kiendelee, wengine wapate mahali pa kuabudu. Wamama walifanya kazi sana hapa. Na hata kama wao wakati mlikuwa mna mmea mwingi, lakini mlifanya kazi, mlileta matofali, mlibeba michanga. Haleluya. Kwa hivyo umbea wenu ulikuwa mzuri. Haleluya. Na tukafikisha mahali tumefika. Haleluya. Tulikuwa ile pesa tunailipa pole pole, lakini mlipojenga vizuri, tukakaa chini kama wahuduma, tumalizane na hili deni.
Tumalizane na hili deni. Na kulikuwa kuna pesa kidogo pale ambayo mama alikuwa na nani, pia huyo mama tukamkamilishia. Tulitoa 30,000 kwa mama, kwa lile deni tukalipa 50 ngapi? 54 akamili 54,500 tukakamilisha yote kule nako yote. Alafu hapa napo ni pesa ngapi vile? Mic, hii mic inayoongea nayo ni mpya tafadhali. Wewe ndio ulinibariki nayo. Hii mic kwa sababu kulikuwa na shida ya mic. So hii ni mpya. Hii ni mpya.